Alhamisi wiki iliyopita, Elizabeth Saeni anadaiwa kufika katika hospitali ya wilaya ya Transmara na pindi alipoteza fahamu. Alipoamka anadaiwa kupelekwa katika chumba cha upasuaji alipofanyiwa upasuaji na kujifungua. Ila anadaiwa kuvuja damu kwa wingi na akapelekwa katika hospitali ya wamishonari ya Tenwek alikoaga dunia siku moja baadaye. Kizungumkuti ni kuwa familia yake au hata mumewe haikutoa idhini ya kufanya upasuaji huo.
Pia bwana yake alikuwa pale, hakupigiwa hata simu ili aende hapo hospitali amuone. Lakini wakafanyiwa operation. Sasa wakati amefanyiwa operation tukashangaa sana, hii ni jambo gani ambayo imefanyika? Wakati bwana yake alipoenda huko akakuta ya kwamba amepelekwa kwa theater, amefanyiwa operation, akaambiwa ongojea kidogo. Baada ya kuongojea akaenda akaambiwa ya kwamba damu ameisha.
Kulingana na wasimamizi wa hospitali ya wilaya ya Transmara, Elizabeth alikuwa mtu mzima na mwenye umri wa zaidi ya miaka 18. Hali kadhalika alipopata fahamu, aliwaidhinisha madaktari kumfanyia upasuaji huo wa dharura.
So our doctors are advised and were advised to ensure she undergoes into a CS, a cesarean section. And during the process, she managed to give birth and she was admitted to our wards. But we were not able to manage her at that particular time, and we had to do a referral to Tenwek Hospital. She was in a stable condition, and from there, the hospital is not even liable to understand what happened in Tenwek.
Familia inasisitiza kuwa madaktari wangemfanyia uchunguzi wa kina kabla ya kumfanyia upasuaji huo.
Kama alikuwa na damu kidogo kwa mwili, mbona walifanyia hiyo operation? Kwa nini? Si wange transfer? Sasa walifanyia upasuaji na walijua ya kwamba hana damu kwa mwili ya kutosha. Hiyo kitu ndio amesababisha kifo. Juu kama angekuwa na damu hata tunashangaa sana juu kitu ya kwanza madaktari ambao anafanyanga wanaangalia kwanza damu kwa mtu, kama damu ni mingi kwa mwili ama ni kidogo. Hawajafanya hiyo.
Waombolezaji waliofika katika boma la Saeni walielezea masikitiko yao kutokana na kifo hicho cha ghafla.
Maana ukijaribu kusaa unaogopa, hata hospitali siku hizi tunaogopa kuenda, unafanyiwa operation bila damu.
Kila wiki kwa wiki tunasika wamama wawili kwa sababu ya upasuaji ambaye watu wanapasuliwa, madaktari hawajajiandaa, sijui kama hawajajiandaa ama hawana masilaha ya kutosha.
Mtoto aliyezaliwa sasa atasalia chini ya ulinzi wa shangazi yake atakayemlea kama mwanawe. Diana Rose, QTV.